Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wafiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wasanii mbalimbali walioko hapa, viongozi wa dini, nimeona mtumishi wa Mungu Mwamposa, lakini na waombolezaji wote kwa ujumla wenu na wasanii. Nimesimama hapa moyo wangu ukiwa na huzuni sana, sababu marehemu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wananivutia sana. Mimi na familia yangu tunaangalia Huba. Watoto wangu wanapenda sana kuangalia Huba. Na kifupi, nyumbani kwangu kuna huzuni sana leo kwa sababu huyu mama amepumzika. Lakini nizungumze maneno mawili tu. La tatu itakuwa ni la utani, kwa sababu mimi ni Msukuma na marehemu ni Mngoni. Katika maisha tunayoishi hakuna kitu cha maana kama namna utakavyomaliza safari yako. Kila mmoja wetu ni lazima apambane kadiri anavyoweza na ajiulize kila siku, siku nikifa watu watazungumza nini baada ya mimi kuondoka. Huyu mama kabla ya uigizaji bila shaka alikuwa ni mama wa kawaida, na mwanaye ndio alikuwa anaigiza, yeye alikuwa haigizi. Lakini leo tumejumuika hapa pamoja kwa sababu alifanya kazi akagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo sisi sote kwa ujumla wetu tujitahidi sana kugusa maisha ya watu. Mtu yoyote anayegusa maisha ya watu ni lazima atakumbukwa. Historia ya Abraham Nobel wengi mnaifahamu. Alijulikana kama mtu aliyetengeneza risasi na mabomu ya kuua watu. Siku alipofariki mdogo wake, watu wakafikiria amefariki yeye, wakawa wanasema yule muuaji wa watu anatengeneza risasi amekufa. Aliumia sana moyo wake, akasema nitaibadilisha hilo jina. Akaanzisha tuzo za Nobel. Alipokufa Abraham Nobel, hakukumbukwa kama mtu aliyetengeneza risasi akaua watu, bali alikumbukwa kama mtu aliyeanzisha tuzo ya Nobel iliyoibadilisha dunia. Hivyo sisi sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kubadilisha historia zetu. Siku tukiondoka, watu watukumbuke kwa mambo mema tuliyoyatenda. Cha muhimu, siku unakufa utakuwa unafanya nini? Kila mtu ajiulize, siku ya kufa utakuwa unafanya nini? La mwisho, marehemu alikuwa mpenzi wangu. Najua watu wengi hamfahamu, lakini mimi marehemu alikuwa mpenzi wangu. Tulikuwa na uhusiano wa karibu sana, na mara nyingi alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu. Sasa ameondoka, najua ameniachia watoto. Mimi ndo nitakuwa baba yao na mimi ndo nitawalea. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.